Yupo mkusanyaji anaitwa Timos Ngambeki. Huyu ni kijana ambaye tulimwajiri kwa mkataba wa muda mfupi ambao ni renewable contract. Taarifa zilikuwa ambazo nilikuwa nazipata na kufuatilia kila mara, ilikuwa inaonyesha huyu kijana anakusanya sana mapato. Kwa hiyo at first ilikuwa inatupa picha kwamba tunaye kijana ambaye anawajibika na ambaye anaweza kawa ni msaada kwa halmashauri. Lakini sasa changamoto ambayo nikaja kubaini, kiasi ambacho kinapelekwa benki ni kidogo sana, tofauti na unavyomuona anapokuwa site anakusanya mapato. Na kwa hiyo sasa nilichokifanya nikawa nimeanzisha utaratibu wa kuchukua taarifa kwenye mageti, kwa maana kwamba nikaweka utaratibu akawa kila gari inayopita ile risiti ambayo dereva wa lile lori anapita pale wanaipiga picha wananitumia, na kuna mtu wa ziada nikawa nimemweka na ambaye ananiambia kama ni magari mangapi yamepita ambao ameona. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi sana. Lakini pili, njia nyingine ambayo sasa ikatusaidia, nilitoa maelekezo nikaweka madaftari katika kila geti. Sisi tunao mageti takriban 8 ambayo ni outlet ya kutoka ndani ya halmashauri kwenda katika halmashauri za jirani. Kwa hiyo nikaanza kufanya ulinganifu wa taarifa za kwenye madaftari ya magetini, lakini taarifa ambazo zinatoka kwenye zile risiti ambazo tulikuwa tunazipata nilikuwa nazipata kwenye mageti direct. Na hii kazi sasa nilikuwa naifanya binafsi, sikumhusisha mtu yoyote, kuogopa kwamba inaweza ikawa ikaliki na yule ambaye namtarget nikashindwa kumkamata. Kwa hiyo nilikuwa naifanya binafsi mwenyewe, kila taarifa ambayo nilikuwa naikusanya nakaa nayo. Niliingia kwenye post transaction report, ni kitu kama hiki post transaction report, ambapo ukiingia kwenye mfumo huyu collector Timos Ngambeki, kwa tulifungua ile akaunti yake ambayo ina bili zake zote, miamala ambayo ameifanya. Kwa hiyo tulichukua hiyo, lakini tukachukua kuna madaftari haya ambayo huwa tuna, ambayo kama nilivyosema nimeyaweka haya madaftari ambayo nimeweka kwenye kila geti. Kwa hiyo mimi bahati nzuri maelekezo ambayo nilikuwa nimeyatoa kwenye mageti, gari lolote linalopita pale linarekodiwa namba za gari, imepita muda gani na jina la mtu aliyekata ushuru. Kwa hiyo yale madaftari yalitusaidia kupata taarifa zake. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Timos, Timos, Timos ndo amekata ushuru tarehe fulani, saa fulani, gari namba fulani. Kwa hiyo ni rahisi kufuatilia. Kwa hiyo tulichukua hizo taarifa, tukachukua taarifa za kimfumo. Sasa haraka haraka tumebaini kwamba tangu mwezi Juni Bwana Timos alikuwa amekusanya milioni 61,330,500. Lakini tukaenda mbali zaidi tukaangalia kiasi gani ambacho amekipeleka benki. Tukabaini amepeleka milioni 21,835,000 tu ndo ambayo imeenda benki. Kwa hiyo ikaacha gap ya milioni 39,495,500. Hizi ndo fedha ambazo naamini kabisa inawezekana ni ule mfumo wake ambao ni private, sio ule mfumo wa tausi wa serikali. Huu mfumo ni wa kwake ambao alitueleza pia aliupata wapi. Kwa hiyo ndo tunaamini hiki ndo kiasi kwa haraka haraka ambacho kimepotea. Lakini tukaangalia pia tena zaidi fedha ambazo alikusanya, lakini tunaamini anazo mkononi ni kama shilingi 73,000. Kwa hiyo ukijumlisha pale inaleta milioni 39 kama na laki tano na kitu hivi. Hizi ndo kwa haraka haraka ambazo tumebaini mpaka sasa ni fedha ambazo zimepotea. Ni fedha nyingi, milioni 39 ni approximately milioni 40. Unaweza ukajenga kwa mazingira ya kwetu, unaweza ukajenga madarasa mawili ambayo yakasaidia wanafunzi na watoto wetu kuweza kuwa na mazingira bora ya kujifunzia. Lakini bado tunaendelea, hatujaridhika, tunaendelea bado kupekua ule mfumo na kuona kiasi cha fedha kama kipo zaidi ambacho kitakuwa kimepotea.